Mashindano ya majeshi yameendelea katika viwanja vya TTC ambapo tunazungumzia mashindano haya yamekuja katika mkoa wa Mtwara, na hapa mbele yetu tupo na miongoni mwa wachezaji, atatuambia anatoka kanda gani, lakini anashiriki katika mchezo gani. Unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Thabiti Rushemeza, ni team captain wa timu ya Ngome Volleyball.
Timu ya Ngome JWTZ kwa wale ambao hawajui, labda tuambie hii leo mmecheza na nani, na hivi sasa ukiwa umevalia jezi hizi mmepata matokeo ya aina gani?
Leo tumecheza na Polisi Tanzania, matokeo tumewafunga seti 3-0.
Labda utuambie nini hasa kimewasaidia mpaka mnafanikiwa kupata matokeo ya seti 3-0.
Mafanikio yaliyosababisha tupate ushindi huu ni maandalizi. Kiujumla maandalizi yetu kama Ngome yalikuwa mazuri. Tunashukuru viongozi wetu wametupa maandalizi mazuri, ndio maana leo tumefanya vizuri na kuibuka kidedea.
Unaonaje mashindano haya mpaka hivi sasa alipofikia?
Mashindano yamefikia pazuri kwa sababu timu zote naona zimejiandaa. Mashindano kwa kweli yako yana kiwango cha ubora wa juu zaidi, ila tu cha msingi hapa atakayepata matokeo ni yule aliyejiandaa vizuri zaidi kuliko wenzake.
Kwa jina naitwa Athmani Rupia, ni kochi wa timu ya Ngome wasichana wanawake.
Labda utuambie nini hasa kimekusaidia hii leo kaibuka na ushindi?
Nafikiri ni experience pia wachezaji wangu, maanake karibia wengi ni experienced players ambao ni national team kabisa, ndio kisaidia mpaka tumeshinda leo. Hao wengine naona kama bado ni watoto, ni beginners, hawajakuwa vizuri bado.
Unayaonaje mashindano haya mpaka hii leo yalipofikia tangu yazinduliwe kwenye viwanja vya Nangwanda sijaona?
Mashindano mpaka yapofikia leo yanafurahisha, ni mazuri, naona yanazidi kutia morali, timu inazidi kuwa nzuri. Kama hawa wa leo walikuja hawakuwa hivyo, walikuja mara ya kwanza kabisa, game yao kwanza nimeangalia, ila leo naona wameimprove yani. Kila mashindano yanazidi kwenda kila siku timu zina improve. Nafikiri vizuri.
Mashindano haya yalipofikia sasa, wewe uko stage gani na unaelekea stage gani?
Mpaka muda huu mimi nimeshapoteza mechi moja, lakini tunacheza mtindo wa ligi ambao kila mtu anayekuwa na pointi nyingi ndio anakuwa bingwa. Kwa hiyo bado nategemea nafasi endapo aliyenifunga atafungwa. Yes.
Sawa, unawaambia nini wanamtwara wanaokutazama na wanaokusikiliza hivi sasa?
Wanamtwara kweli mimi nachukua fursa hii nifurahi kwa sababu kwanza sijawahi kufika Mtwara, la kwanza. Pili, nimesikia kusema volleyball Mtwara haichezwi kabisa, yani volleyball hakuna kabisa, yani sijaelewa kwa sababu gani, hasa hapa mjini. Kidogo huko wilayani unasikia ipo Masasi wapi inachezwa, lakini hapa mjini sijaona kabisa volleyball ikichezwa. Lakini naona kama la kwanza, lakini naona michezo hii sasa italeta hamasa chachu kwa watu wa Mtwara ili angalau nao waanzishe timu.
Na tukapata timu pinzani jeshi la polisi ambao nao pia waweze kuzungumzia mbali na kupoteza mchezo. Bwana, jitambulishe alafu tuambie nini hasa kimewasibu mmepoteza mchezo leo.
Kwa majina naitwa Burhani Ali, ni kocha mkuu wa timu ya volleyball kwa upande wa wanawake. Kikubwa ambacho kimesababisha mimi kufungwa kutokana na kwanza uzoefu wa timu yangu. Timu yangu bado ni changa, imeingia katika mashindano hayo ikiwa bado si wazoefu katika mashindano haya. Hii ni mara ya kwanza, ukiangalia vijana wote bado wako katika hali ya kiwango cha chini zaidi. Kwa hivyo tumeingiza katika haya mashindano kuja kupambana kuona vipi volleyball inachezwa. Nashukuru Mungu amejitahidi kwa uwezo wao na matokeo ndo tumeyaona hivyo. Sawa.
Labda mashindano haya mpaka alipofikia hivi sasa, kuna chochote kitu unakitarajia kutoka kwenye timu yako?
Kutoka katika timu yangu sitarajii chochote kwa sababu kama nilivyoongea timu yangu bado ni changa. Timu ambazo nazokutana nazo ni timu kubwa, ni mabingwa, kwa sababu hizo timu nyingine ambazo nazokutana nazo zimeshacheza mashindano mengi zaidi. Timu yangu ndo kwanza mashindano haya makubwa kwa mara ya kwanza ndo inacheza. Kwa hivyo sisi kama timu ya polisi tumekuja kujifunza, tumekuja kuangalia jinsi gani volleyball inachezwa kwa upande wa timu, upande wa wanawake.
Kwa majina naitwa Grace John Kasembe kutoka timu ya Polisi Tanzania.
Labda utuambie nini hasa mnamaliza mchezo mkiwa mmepoteza mbele ya JWTZ ama Ngome?
Tumepoteza kwa sababu kwanza ni gemu yetu ya kwanza katika mashindano haya makubwa. Pia wale ni wazoefu kwenye mashindano makubwa, tulikuwa tunacheza na international players. Kwa hiyo sisi ni mara yetu ya kwanza katika kushiriki mashindano makubwa kama haya. Hatuna uzoefu sana na mashindano makubwa.
Labda mashindano yenyewe unayonaje mpaka hivi sasa na tutarajie nini kutoka kwenu?
Mashindano yanaendelea vizuri na pia yako vizuri.
Labda wananchi ambao wanakusikiliza na wanaokutazama hivi sasa unaweza ukawaambia nini?
Tunawakaribisha kuja kushuhudia mashindano haya kwa sababu kuna michezo mbalimbali yanaendelea, waje kuangalia burudani.
Naam, katika burudani ambayo tunaendelea kuipata ni pamoja na kutazama mchezo. Leo tulikuwa tunatazama mchezo wa pete. Bahati nzuri wakati tunatazama huu mchezo kuna mchezaji mmoja yeye kila akishika mpira ni kushinda tu, na katika mara zote mara 60 alizoshika mpira ameweza kukosa mara mbili, mara 58 ameshinda.
Unbelievable. Unaweza kumuita Fiston Mayele ama muite Haaland wa kwenye mpira wa pete. Hem dada, jitambulishe alafu uambie nini hasa kinakusaidia unaweza kufunga kwa idadi kubwa hivyo.
Majina naitwa Mwanaidi Hassani Ngubege. Kinachoniweza kufanya nishinde, ukiangalia nacho kimo kinanisaidia, ni mrefu. Kinachoweza kunisababisha nishinde, kimo kinanisaidia, ni mrefu. Kingine ni mazoezi na uzoefu nilokuwa nao.
Huenda hiki ni kipaji kikubwa sana ambacho tunakiona. Nini mwendelezo wako? Nini ambacho unakitamani zaidi?
Ninachokitamani zaidi, watoto wadogo waige kutoka kwangu, waendeleze hichi kipaji na mpira wetu wa pete ili tuweze kufanya vizuri huko duniani.
Ushawahi kufikiria labda kujiunga na timu ya taifa ambayo inahusika na mpira wa pete kuonyesha kipaji zaidi? Maana kila ukishika mpira imo.
Ni mchezaji vile vile wa national team. Kwa hiyo mimi ni mkongwe hata huko kwenye timu ya taifa. Then kupitia hii michezo yetu tutapata wachezaji wakubwa kuweza kuwakilisha nchi.
Sawa, labda unawaambia nini wanaokutazama na wanaokusikiliza hivi sasa kuhusiana na mchezo huu wa pete ambao mimi naweza kusema wewe ni Mayele sasa hivi?
Wa mashabiki wananchi waliokuwa Mtwara waje kwa wingi kwenye viwanja hivi vya chuo cha hapa Mtwara, waje waone michezo inayoendelea, ni michezo mbalimbali, na waje watuone watu, wasitusikie tu kwenye vyombo vya habari, waje watuone live.